Sana watazamaji wangu kwenye channel yangu, make sure umesubscribe na ukaclick pale juu kuna alama ya kengele. Sasa leo nataka tuzungumzie mambo inayoendelea kwa mitandao wakati huu. Kitu ya kwanza ni kuna msukosuko ama kuna shida imeingia katika familia moja huko Tanzania. Kama jinsi tunavyojua, kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Martha Mwaipaja. Wengi tunamtambua, wengi tunamjua. Amekuwa akiimba nyimbo za kumtukuza Mungu na wengi tunapenda nyimbo zake, kwanza wa Kenya. Lakini hiyo sio swala ninalotaka kuzungumzia wakati huu. Swala ni kuwa nataka tuzungumze siku ya leo, unaweza kuwa na utajiri lakini ukose kusaidia watu wa nyumbani. Swali lenye limegonga vichwa vya habari, shida ambayo imezungumziwa na wengi katika kwenye mtandao wa kijamii. Wengi wanaulizana, inaweza kuwa aje mtu ni tajiri lakini anakosa kusaidia hata mamake mzazi. Jinsi tunavyojua kupitia kwa maandiko, maandiko yanasema wazazi wetu ni miungu wa pili huku duniani. Na usisahau tunajua tunao Mungu mmoja aliye juu mbinguni. Lakini maandiko bado yanasema wazazi wetu ni miungu ya pili humu duniani. Sasa kwa hivyo sioni, kwa upande wangu sioni jinsi mtu atakuwa na utajiri lakini akose kusaidia mamake. Ni ngumu sana. Kitu cha kwanza nataka nizungumze ni kwamba mali yoyote inayotokana na Mungu, mali yoyote inayotokana na Mungu mwenyewe, ni rahisi sana kupata mwenye mali akana roho ya utu na kusaidia. Injawapo hata akisaidia hahitaji usaidizi tena kwa aliyosaidia. Jinsi tunavyojua, sisi wa Afrika tunapenda sana kusaidiwa lakini hatupendi kusaidia. Sisi sana tunapenda kusaidiwa lakini hatupendi kusaidia. Jambo ambalo limeshtua wengi na jambo ambalo linahuzunisha wengi. Jambo la pili kwa upande wangu na ninayojua na hekima niliyo nayo, naweza sema yeyote aliye na utajiri na hawezi taka kusaidia hata familia yake, chunguza sana, chunguza sana utajiri ameutoa wapi. Humu duniani kuna njia mingi za kutajirika, za kupata utajiri. Sawa? Kuna njia mingi za kupata utajiri. Lakini iwapo utakuwa tajiri na huwezi saidia, kuna maswali mingi watu wanafaa wajiulize kutokana na utajiri wako. Sasa swala tunalozungumzia hapa ni kana kwamba Martha Mwaipaja ambaye tunamjua, ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu na ambaye ametoka ama nchini mwake ni Tanzania, kuna shida inayoingia katika familia yao. Hii shida ni wapo Shida moja yenye imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, ama wenye tunawaita content creators, wamekuwa wakifuatilia sana kutaka kujua ni nini linaloendelea. Ni nini linaloendelea? Turudi kwa upande wa Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja ako na mama yake. According to, ama kutokana na habari tulizoipata, kutokana na habari tulizoipata ni kana kwamba Martha Mwaipaja amelelewa na mama peke yake. Licha ya hayo, pia Martha Mwaipaja akona sijui nitamuita aje kwa Kiswahili, lakini akona sistake mdogo yuaitwa Beatrice Mwaipaja. Cha kushangaza ni kwamba hawa binti wote wa huyu mama wote ni waimbaji. Wote ni waimbaji. Na kila mmoja anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Lakini kuna shida imeingia kwa hii familia, kwa sababu ukisikiza vizuri maneno yanayotokana na familia ama yanayotokana na mama yao wote wawili ni ishara ya kwamba mama yao ako na shida mingi sana. Na kama vile nilivyosema mwanzoni, sioni jinsi mtu ama mtoto anaweza kuwa na utajiri lakini akose kusaidia mama yake ama ndugu zake ama familia yake. Kuna maswali mingi za kujiuliza. Tutoke hapo. Kulingana na historia, jinsi wa historia walivyoiweka, ni kana kwamba mali yote inayotokana na kuzimu ina masharti. Mali yote inayotokana na kuzimu inayo masharti. Tukisema masharti tunazungumzia zile limitation. Acha niite hivyo limitation. Kuna mambo hufai kufanya. Una mali nyingi, una magari, lakini kuna zile ama kuna yale masharti hufai kufanya. Jinsi tunavyoona maisha ya leo, kuna watu wengi walio na utajiri mwingi sana, lakini hawasaidii binti zao, familia zao, bibi zao, ambalo linaleta swali kwa vichwa vya habari kujiuliza, na kama basi utajiri ni wa Mungu na utajiri umetokana na Mungu, kwa nini basi huyu mtu asisaidie familia yake? Swali ambalo wengi wanauliza na swali ambalo wengi linangonga kwenye vichwa vyao. Basi wacha turudi kwenye kichwa cha habari. Tumesema ama nimesema hapa kuna mama ya Martha Mwaipaja, kuna sistake Beatrice Mwaipaja. Wenye tushasikiliza nyimbo tunawafahamu, au mabinti tunawafahamu wote. Tatizo kubwa linalotokea wakati huu ni kana kwamba kuna binti ama kuna msichana mwingine ambaye kitambo hakuwa wa familia ya Martha Mwaipaja, lakini ameletwa kwa familia ya Martha Mwaipaja, ambaye kutokana na maneno anayoongea inaleta chuki kwa mama yake Martha Mwaipaja.
Wakati huu Martha Mwaipaja, kutokana na habari tulizozipata kupitia mitandao ya kijamii, ni kana kwamba hapo nyuma miaka 3-4 aliachana na mzee wake ama bwanake. Wakati aliachana na bwanake, aliamua kujisimamia yeye mwenyewe. Huyu binti kwa jina Joan, according to venye inasemekana ama jinsi tunavyoipata habari, ni kana kwamba ni mtoto wa Martha Mwaipaja, ambapo juzi juzi Beatrice Mwaipaja ambaye sasa ni sistake mdogo wa Martha Mwaipaja, alimokuwa pale kanisani, kuna mambo aliyeongea hapo. Akasema kuna binti ama kuna msichana ameletwa kwa familia yao na Martha Mwaipaja ambao wao kama familia hawamfahamu hata kidogo. Hawamfahamu hata kidogo. Kwa hivyo akataka mambo ayaweke wazi. Mambo ayaweke wazi. Kana kwamba huyu binti anayesemekana ni mtoto wa Martha Mwaipaja kwa jina Joan, wao hawamjui hata kidogo. Wao hawamjui hata kidogo. Familia siku hizi na kila familia, jinsi ninavyosema, lazima ikuwe na msukosuko, lazima ikuwe na mambo ya familia ya muhimu, na kuna mambo zingine familia ikifuatiliwa sana lazima ikuwe na tatizo, na si kila familia inaokuwa na tatizo. Sijui unanisikia hapo. Kuna kila familia iko na tatizo lake na kila familia iko na shida zake. Kwa wakati huu tunamwona pale mamake Martha Mwaipaja saa hizi ako na huzuni, sababu anasema wakati huyu binti kwa jina Joan alivyokutana ama alivyoshikana na mtoto wake Martha Mwaipaja, kitambo Martha Mwaipaja angemsaidia kama mama, angemfanyia vitu, hata angembaia manguo kama mama yake. Cha kushangaza saa hizi ni kana kwamba wakati walipoungana Martha Mwaipaja na huyo binti ambaye anasemekana sasa ni mtoto wa Martha Mwaipaja, hata Martha Mwaipaja ameacha kumsaidia mama yake. Cha kushangaza zaidi ni kana kwamba huyu mtoto kwa jina Joan hataki asilimia kidogo ya kusaidia iende kwa kina Martha, kwa kina mama yake Martha Mwaipaja. Hataki, anasema mali ni ya mama yake. Yeyote anayenisikiliza, yeyote atakayenitazama, naweza penda kusema familia yote lazima ikuwe na shida. Tukiangalia ukweli, lazima kila familia ikuwe na shida. Lakini hayo siyo ya leo. Ya leo ni kwamba yeyote anayekuwa ama yeyote ambaye anayo mali lakini hasaidii wazazi wake, kuna swala ama kuna jibu kubwa ya kutuonyesha basi utajiri wako umeupata kwa njia nyingine, umeupata kwa njia isiyofaa, umeupata kwa njia isiyofaa. Basi According to mimi ama kimimi, sioni jinsi mtoto mama yako akakulea na shida nyingi sana. Mama yako akafanya kila juhudi, akafanya kila kitu kwa ajili ya maisha yako yawe mema, kwa maisha yako yawe mazuri, lakini unakosa bado kumsaidia wakati ulipofanikiwa. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lazima basi utajiri wako huo umetokana na njia nyingine, lakini sio njia ya Mungu. Mungu mwenyewe kasema kwenye kitabu chake kitakatifu, tiini. Hata nafikiria ili bado ni amri la tano, tiini wazazi wenu. Ndo maana, acha nirudie hapo basi, ndo maana mukae siku nyingi sana humu duniani. Kumtii mzazi, huwezi sema unatii mzazi lakini haumsaidii. Ni ngumu sana, ngumu sana kusema unatii mzazi lakini ako na shida na umsaidii. Lazima usaidie mzazi wako. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha unamtii, unamfahamu, unamtambua kwa maisha yako. Bila kuenda mbali, hii ni chaneli yangu kupata habari zote zinazotoka ama zinazotokea. Subscribe, finya alama ya kengele hapo juu, na kila habari inayotoka ama kila habari inayotoka ama kila habari inayotoka kwenye mitandao ya kijamii utakuwa unafahamishwa. Kwa hayo, asante kwa kunisikiliza. Ni follow, sababu hilo ndo jambo la maana unaweza nifanyia, na mimi niendelee kukujulisha mambo yote yanayokuja ama yanayochipuka. Kwa hayo, asante sana.